Habari habari jamani, hao mnawaona hapo, hao wawili ni watumishi wa Mungu, wanajiita wenyewe ni watumishi wa Mungu. Huyo mmoja Prophet Lovy Elias ni Mkenya, alizaliwa Kenya, Nairobi. Anasema alivyokuwa na miaka 6 Mungu alimtokea akamwambia yeye atakuwa prophet, atakuwa nabii. Kwa hiyo akaendelea, anasema aliendelea kuishi hivyo na familia yake na nini, akapata mentors wakamsaidia mpaka leo hii amekuwa mtu mzima, amekuwa prophet. Kanisa lake huko LA inaitwa Revelation Church. Revelation Church alianza kama fellowship fulani, kundi cha prayer. Alikuwa watu wanakusanyika, wanaenda wanafanya maombi. Hiyo alianza hivyo kidogo kidogo 2013 huko LA mpaka sasa hivi kanisa lake limekuwa kubwa na watu wengi wanamfuatilia, wengi sana wanamfuata, wanamsikiliza. Ana channel yake ya YouTube, anafundisha vitu vingi, anafundisha mambo ya ndoto, anafundisha vitu vingi. Na huyo mwingine anaitwa Prophet Java. Huyo Java alizaliwa Zimbabwe, ni Mzimbabwe, lakini wote hao wanaishi Marekani. Huyo Java ni ana pesa, ana hela, anaishi maisha ya ghali, anavaa nguo za gharama. Kuna sehemu amenunua nyumba kubwa sana, eneo la dola milioni 14, dola milioni 14. Ana hela na ana watu wengi ambao wanamsupport, ana watu wengi ambao wanamwamini, ana waumini tuseme wengi ambao wanamwamini. Lakini sasa ukiangalia hawa watu wote wanafuatiliwa na dunia nzima, watu wanawaangalia, watu kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu hata ukiangalia huyo Lovy anasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti Afrika. Kuna makanisa Afrika wanamuita, wanamuinvite akapreach na nini. Cha kushangaza, hawa ni watu ambao wanasimama madhabahuni mbele za watu wakijiita wenyewe ni watumishi wa Mungu, wanawaonesha watu kwamba kukisi ni kawaida, mwanaume na mwanaume mwenzako mnaweza mkakisi mdomoni, sio kukisi huku huku huku, kukisi ni kawaida, inategemea tu na culture yako umetoka wapi, lakini kukisi huku ni kawaida, ila kukisi hapa kwenye lips kwamba ni kawaida. Sasa kwenye comments, jamani, si hukumu, si hukumu, ila kwenye comments kuna watu wakawa wanasema kwenye hiyo video, kuna watu wanasema huyu Lovy ni mke wa huyo Java, kwa sababu akiwa na huyo Java yani ana act kama mwanamke. Mimi sijaona, ila sijui, ila jamani, hivi unajua dunia inafika mwisho, wale watu ambao tunawaangalia ndo wanatupoteza. Yaani wale watu ambao wanategemewa na jamii ndo wanapoteza jamii sana. Na kuna mtu alitoa unabii, kuna huyu kijana mdogo kutoka Cameroon ametoa unabii, anasema mwaka huu 2025 tutaona mengi, hasa akaongelea kuhusu unabii hapa Marekani kwamba hizi ndege zinavyoanguka, yani hii Januari tu ndege zimeshaanguka sijui ngapi, watu wanakufa. Anasema kwamba Trump, Donald Trump, majanga sasa hivi huu mwaka yanatokea majanga kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu, itakuwa ni kipindi kigumu sana kwa Trump, na watu waliompigia kura Trump wataanza kupata mashaka naye, wataanza kupata doubts kwamba yani sisi tunakupigia kura alafu hamna unachofanya, mambo yanakuwa yanaharibika. Wanamuunganisha na Elon Musk kwamba naye anahusika si kum brainwash, sijui niseme kum brainwash Trump. Mambo ni mengi,